Wacheni, acha, ngoja, acha mchezo bana wewe. Ngoja, msipigane. Msipigane. Tulia. Tulia. Ni nini sasa shida yako? Nini shida yako? Ngoja. Nini shida yako? Simwachane. Nimeingilia wapi? Nimeingilia wapi wewe? Ah. Tuache mchezo.
Mbona ingilia?
Na sasa pale wewe ulikuwa unajiangalia mimi nikipigwa. Badala ukuje umuulize ni nini mnafanya bwanangu, kaacha aenda. Akaenda.
Unajua hapo nilishtuka. Hata nilishindwa nitafanya nini. Ndio sijai shuku bwanangu kwa chochote.
Oh, na huyu rafiki yako ni mtu wa tabia gani? Tabia aina gani? Unajua wewe usimfiche. Sasa wewe ushaona chenye kinaendelea. Sasa usimfiche. Ni mtu wa wanaume, ni mtu wa kukupoteza njia ama ni mtu wa aina gani?
Kwa hiyo naona sasa hata ni mtu wa kunipoteza tu sasa.
Wewe pale uniambia hajai kupoteza. Sasa hii umepata makosa ndio usimwekelee kwa sababu umempata na bwana yako. We.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Hello guys. Thank you so much manze guys. Leo nimepatana na marafiki ambao ni Mama Ivy na Fei. Ulisema jina yako ni Mercy original. Na kukaenda venye kukaenda, ambayo sitaki kuiongelea sana, it was not a good idea for me kusimamisha hawa watu, but since imejipa lazima tu niende nayo. Now, huyu madam ambaye mnaona hapa, huyu madam alipatikana akiwa anacheza. Bwana yake anamcheza. But the thing is, after bwana amemcheza, ule mwenye anamcheza naye ni rafiki yake. Na baada ya kugunduliwa, badala madam mwenye amefanya hivyo atuelezee, ameanza vita na in fact akanipiga, badala ya kuja afanye nini, ashughulike kutuelezea nini ambayo kinaendelea. Na mimi pale sikuwa na time ya kuongea na Mama Ivy. Ndio maana nimekuja Mama Ivy tuweze kuongea, uniambie shida ni gani kati yako wewe na rafiki yako. Shida ni gani?
Mi hata nashangaa.
Unashangaa. Na nikuulize wewe, wakati ambapo unaona mimi nikipigwa pale, kwa nini huwezi mwambia kuko hivi na hivi? Acha maneno mengi na umuulize kwa nini una bwana wangu unafanya naye nini?
Unajua hata sielewi, sijui.
Imekushangaza.
Nimeshtuka tu.
Huyu rafiki yako mmesema mmekaa naye muda gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Na hiyo miaka 2 wewe hujaona kitu kama bwana yako anafanya mambo ambayo haifai?
Sijawahi, hata sijamshuku chochote.
Unashikanga simu ya bwana yako
Nashika.
na upati message yote?
Hapana.
Ivy ako wapi?
Ivy ameenda shule.
Ameenda shule. Bwana yako ameenda kazi.
Ndio.
Na sasa kwa hii message ambayo tuliona, naona kuna mahali huyu msichana ambaye anajiita Fei anaambia bwana yake, bwana yako mbona jana hukukuja? Nikuulize tu swali moja. Bwana yako analala kwa nyumba siku zote?
Analala kwa nyumba.
Na anakuja saa ngapi kwa nyumba?
Anaweza kuja kama saa 3, saa 4 hivi.
Kwa hivyo anaingia tu kwa nyumba mapema. Na niulize basi shida ni gani? Bwana yako anafanya kazi, kwa kazi anatoka, inafaa inafungwa saa ngapi hiyo kazi yake?
Sijui.
Haujaijua.
Juu hajai niambia.
Na sasa nikuulize Mama Ivy, unajua kwa hii dunia ni kuwa mjanja. Wewe hakuna simu zinapigangwa zenye bwana yako anatoka nje kuongea?
Sijawahi ona.
Haujaiona. Na ukasema huyu rafiki yako mwenye ambaye mko naye hapa anajua vizuri umeolewa.
Anajua.
Anajua. Unajua hiyo maneno yenu kidogo inakuwa ngumu. Mimi nashangaa how comes inakuwa madam wewe hujui bwana yako anaongea na rafiki yako, na huyu rafiki yako nasikia anakuja mpaka kwako. Na kuna swali niliuliza, ashai kuja bwana yako akiwa?
Hapana.
Hajawahi kuja. Na hao watu wanaweza kuwa walipatana wapi?
Sielewi. Sijui walipatana wapi.
Hauwezi jua walipatana wapi. Huyu mtoto mwingine ako shule? Wote wako shule. Na kuuliza tu madam, na si kwa ubaya, hao watoto ambao Ni wa mume wako. Mmezaa naye ama ulikuja na, kuna mwenye ulikuja na yeye ama ulikuja nao?
Ni wa mume wangu wote.
Wote na mume wako. Na yeye wakati mlipatana naye ako na mtoto nje ama ni ako tu hivyo peke yake?
Ako tu hivyo.
Ako tu hivyo. So kama ako na huyu rafiki yako na hujai jua, wewe how sure are you ni ana watoto nje?
Sasa hapo ndio sijui.
Na sasa pale wewe ulikuwa unajiangalia mimi nikipigwa. Badala ukuje umuulize ni nini mnafanya bwanangu, kaacha aenda, akaenda.
Unajua hapo nilishtuka. Hata nilishindwa nitafanya nini. Ndio sijai shuku bwanangu kwa chochote.
Oh, na huyu rafiki yako ni mtu wa tabia gani, tabia aina gani? Unajua wewe usimfiche. Sasa wewe ushaona chenye kinaendelea, sasa usimfiche. Ni mtu wa wanaume, ni mtu wa kukupoteza njia ama ni mtu wa aina gani?
Kwa hiyo naona sasa hata ni mtu wa kunipoteza tu sasa.
Wewe pale uniambia hajai kupoteza. Sasa hii umepata makosa ndio usimwekelee kwa sababu umempata na bwana yako. We wakati mmekuwa na yeye, amekuwa na hii tabia ya wanaume.
Sijai muona.
Haujai muona. Na yeye alisema kuna mtu baada hajamuoa, anamuangalia. Inaweza kuwa ni huyu bwana yako.
Mi naona ni kaa huyu bwanangu.
Ni huyu bwana yako. Na what if madam, why inakaa haijakuuma? Hii story haijakuuma. Kwa nini unakaa ni kama haijakuuma? Eh? Kwa nini unakaa ni kama haijakuuma?
Nimeshtuka tu.
Umeshtuka. Na sasa ukishtuka madam, si inafaa wewe pale hata kama ungeshtuka ungemuuliza mimi kwa kuongea tu kweli, wewe unafanya nini na bwana wangu? Lakini wewe in fact ni kama ulikuwa na support nipigwe. Na kuuliza pale shida ni gani? Wewe unakuja unaniambia ni shida ni mimi. Mimi sasa shida ni gani? Mimi nimekufichulia siri, shida yangu ni gani? Mimi madam, on the other side I have nothing to lose kwa sababu mimi nimekuja pale nikafichua siri. Watu wakakuja ukaona kuko hivi na hivi. Madam, life has no balance. Unaweza kuwa uko hapa kumbe bwana wako ako na mtu mwingine. Unaweza kuwa uko hapa kumbe wewe unafikiria umeolewa, kumbe wewe umewekwa tu. Haujui, uko umewekwa tu na wewe mwenyewe haujui. So plan yako ni gani? Hebu niambie plan yako ni gani?
Mi naona niende nimshtaki tu
Ushtaki nani?
huyu beshte yangu
Umshtaki kwa nini?
juu ya kucheza na bwana yangu.
Sasa bwana yako hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu, hatuwezi enda kushtaki ati mimi nimependana na bibi yako, hakuna siku. Ama bwana yako, hakuna siku. Unashtaki kwa nini? Ati anacheza na bwana yako. Kwani bwana yako ni mtoto? Bwana yako si mtoto. Ilikuwa ni mtoto wa shule huyo madamu amelala na mtoto wa shule, hapo ndio shida iko. Lakini sasa hajalala na mtoto wa shule, bwana yako ni mtu mzima. You need to think of something else. Saa hii ukienda kwa polisi haiwezi kusaidia. In fact hata ukipigia huyo madam rafiki yako Fei mwenye ameenda, ukimpigia simu atumwambia kwa polisi atakuja mbio. Reason why anajua hakuna kesi. Hakuna kesi ati huyu analala na bwana yangu. Kesi itatokea kwa nini? Bwana yako ni mtu mzima, amemtafuta wakapendana. Sasa Fei hapo hata yeye anajua hakuna makosa. Alafu unaona yeye mwenyewe unaona alijisifu aje? Bwana yake anampenda kwa sababu ako na nyashi. Alikuwa sema bwana anampenda kwa sababu ako na nyashi. So wewe pale yeye ni kama anakuonyesha hakuna kitu unaweza muambia, na ni kama amekuwa amekubebea tu dharau, ni hawezi kuambia. Alikuwa amekubebea tu hiyo dharau, ameona siku imefika. So wakati amefika ndiye anaropokwa. Juu mmekuwa tu vizuri by the way, si ndio? Mmekuwa hata mkitembea tu mkienda soko. Madam, nikuulize, na hii swali ningependa unijibu. Do you regret mimi kupatana kuja kufichua hii siri ama unaona imekusaidia?
Umenisaidia.
Nimekusaidia. Na kama nimekusaidia, wacha ni kuadvise on the other side madam. Polisi watakusaidia kwa kesi kama hii. Hii ni kesi ya kimapenzi. Kitu ambayo inafaa ufanye ni tuite mume wako tuongee na yeye. Unaona? Tukiongea na yeye tuweze kujua yeye mwenyewe ni nini inafanya akufanyie hivi. Sasa hata ushinde hapo ukijaribu kupeleka kwa polisi, you are wasting your time.
In fact nimekwambia huyu msichana hata mahali ameenda, sijui ameenda wapi by the way, sijui Fei ameenda wapi. Kwa sababu nyinyi mlikuwa mnaenda soko na yeye ameenda hiyo hiyo njia. Mlikuwa mnaenda soko ya vitu za nani? Zako ama zake?
Zangu. Zangu.
Zako.
Mm.
Uzuri hata uko na pesa. Sasa ingekuwa umempatia pesa zako, si angekuwa ameenda nazo. Na angewahi kupatia.
Mm. Mm.
Sasa wakati amejua amegunduika, amekuwa kichwa ngumu sasa, hataki kuambilika.
Mm.
Unaona? By which yeye ni kama bwana yako ndiye anamuapproach. Lakini pia anamuuliza kwa nini hujakuja. So nikuuliza madam, sasa tukipigia bwana yako, anaweza kuja? Tuongee naye kulingana venye unamjua.
Mm. Anaweza kuja.
Anaweza kuja.
Mm.
Uko ready kuongea naye umuulize hii maswali?
Mm.
Eh?
Mm.
Na usifiche kitu. Alafu acha kuogopa. Nimeona wewe ni kama ni wale watu wapole wanaogopa kuuliza kitu. Mwanaume hata akiwa mkali ama akuwe mwepesi, once amekucheza amekucheza. Wewe taka kujua ni nini walikuwa wanaambiana na nani? Na Fei. Ujue ni nini wanaendeleza. Kama wanapendana wakuache wewe ufanye nini? Uende.
Move on.
Move on. So umesema kuna watu wengi wanakutaka, lakini unaamua kuvumilia kwako.
Mm.
Kwa nini mwanaume mmoja anakufanyia maneno yote? Mwanaume mmoja anakufanyia maneno yote kwa nini? So vitu ambazo inafaa basi ufocus nazo ni nini nitafanya mimi kujiendeleza mimi mwenyewe.
Mm.
Juu umeona mwanaume ana shughuli. Ni kama anaambianga huyo Fei anampenda kwa sababu ako na nyash. Juu Fei hawezi kuambia kitu kama hajakuwa amebeba kwa akili sana kwa muda. Ye mwenyewe ameuliza, what can you offer your husband? Na akasema yeye chenye ana offer. Na unajua kitu inatoanga mwanaume kwa ndoa sana sana ni hiyo. It's either hana amani kwa nyumba ama anataka kushiriki mapenzi na mwanamke mwingine. Ni hivyo tu, simple. So mimi ningependa uniwekee namba ya bwana yako hapa tuweze kumpigia tusikie. Niwekee hapa.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.